Hello guys, na sasa ni pati ya tatu. Rafiki yake Bola alikuja kumtembelea nyumbani kwake ikiwa ni baada ya muda mrefu sana kuonana. Bola akamwambia rafiki yake, umesema unahitaji story, ngoja nikupe story. Rafiki yake akamwambia nipo tayari kukusikiliza. Akamwambia rafiki yangu, dada yangu, ndugu yangu, si unajua niliumwa sana kipindi kile. Niliumwa sana nilipokuwa Uingereza sana. Femi alikuwa pale kwa ajili yangu. Alikuwa pale kwa ajili yangu. Aliacha kazi, akaacha marafiki, akaacha ndugu zake, familia yake kwa ajili yangu. Kwa miaka 2 aliniangalia na kuangalia kipi nilichokuwa nahitaji. Rafiki yake akamwambia, unaona jinsi gani Mungu anafanya kazi katika njia za ajabu. Akamwambia Femi anakupenda sana. Akamuuliza, ulikuwa unaumwa na hukuniambia hata mimi? Akamwambia hapana, sikutaka kumsumbua mtu yoyote. Unajua ule ugonjwa wangu tangia nikiwa shule ni tishio la maisha, sikutaka kumsumbua mtu yoyote. Yaani nilikuwa chini, nilikuwa chini sana. Rafiki yake akamwambia pole, akamwambia asante. Akamuuliza vipi wazazi wetu wazima? Ni wazima sana, alijibu hivyo. Huwa wanaenda Canada, wanarudi Nigeria. Si unajua biashara zote ziko Nigeria, kwa hiyo lazima warudi. Akamuuliza watoto wanaendeleaje? Akamwambia wako vizuri. Moyo, Ope, njooni, njooni muone anti yenu. Akamwambia yule mwanaume ananipenda sana na amefanya vitu vingi sana, vitu vingi sana kwa ajili yangu. Sidhani kama kuna mwanaume mwingine ambaye anaweza kafanya vile vitu ambavyo amefanya yeye. Njooni, njooni. Nyie mlikuwa mnafanya nini? Msalimieni anti yenu. Shikamoo anti, shikamoo anti. Mnaendeleaje? Marahaba. Moyo, huyo ni anti Temi. Ope, huyo rafiki yangu nimesoma naye. Moyo, unaendeleaje? Ope, unaendeleaje pia? Rafiki yake aliendelea kuwatazama watoto hawa na kuwasifia kuwa ni watoto wazuri na wamekuwa sana. Alimwambia kuwa wanafanana na baba yao. Alimpa hongera zake. Aliwaona watoto wao na wakarudi chumbani. Mama yao akaambia kuwa anti yao atawaona tena kabla hajaondoka. Rafiki yake aliendelea kumsifia kuwa amebarikiwa sana. Alimwambia asante. Waliendelea kupiga stori za hapa na pale. Marafiki hawa hawajaonana muda mrefu sana. Bola alifurahi sana kumuona rafiki yake baada ya kipindi. Guys, msisahau kusubscribe na wapenda.